Na mtazamaji, na sasa nataka nikupeleke moja kwa moja hadi katika mahakama ya Kahawa ambapo kesi yake mwanaharakati Boniface Mwangi imekuwa ikiendelea mchana wa leo, na ni kwamba mwanaharakati huyo sasa ameachiliwa kwa dhamana ya kibinafsi ya shilingi milioni 1 katika mahakama hiyo ya Kahawa. Na ni kwamba Mwangi kwa sasa anakabiliwa na kukamatwa, anadaiwa na kukamatwa na vitoza machozi na vilevile risasi bila idhini za kisheria, madai ambayo kufikia sasa mtazamaji ameyakashifu katika mahakama hiyo. Vilevile hakimu mkuu Gideon Kiage Wenga ameamua kwamba kesi hiyo mtazamaji itakuwa inasikizwa tarehe 19 mwezi Agosti, yani mwezi ujao, kwa maelekezo zaidi. Lakini ni taarifa ambayo tumekuwa tukiifuatilia kwa karibu mchana wa leo, na ni kwamba mwanaharakati Boniface Mwangi sasa ameachiliwa kwa dhamana ya kibinafsi ya shilingi milioni 1 katika mahakama ya Kahawa. Kwa sasa hebu tusikize yanayoendelea.
Of this court by giving a hefty and unreasonable cash bail of 1 million shillings to human rights defenders. Does this court or this court intend to silence human rights defenders or to silence Kenyans who are fighting for a better Kenya, for a better future?
Counsel, Mr. Ndegwa, can you kindly advise clients?
I think this is so bad. I think we will not allow this to happen.
Please, Mr. Ndegwa, advise.
We will not allow this to continue.
Please, Your Honor, Your Honor, Your Honor, Your Honor, the gentleman is not okay.
It's so bad. The judiciary of Kenya is complicit. The judiciary of Kenya is complicit in punishing Kenyans and defending and numbering our people. The people who are killing innocent Kenyans.
We request that he be asked to leave. Yes.
Innocent youth.
But thank you, thank you, thank you.
The blood of the
Yeah. Your Honor has not been well for some time.
That is okay.
He has not been well for some time.
Thank you, Mr. Ambassador. That is good.
Sure. Yako kazi, yako kazi. Hiyo ndio kazi yake. Mboka. Hiyo ndio mboka.
Can we kindly maintain order? Let's maintain order, please.
Yeah.